Hali gani mfuatiliaji wa chaneli yangu ya Kaka Fred, kwa mara nyingine tena basi na kukaribisha kwenye chaneli yangu hii kwa lengo na kwa nia ya kuhamasishana. Siku zote wakasema kwamba ukitaka kujua bahari ilipo fuata mto kwenda, na wakasema Waswahili hao, unapofunzwa na basi fundisha na wengine, ukipendwa na mfalme basi wapende na wengine. Leo hino basi tunataka tuzungumzie machache tu kuhusu mkopo. Sasa wewe unayemkopesha mtu, kabla ya kumkopesha mtu hela zako, basi hakikisha unafanya haya yafuatayo. Jambo la kwanza, hakikisha kwamba unamfahamu yule mtu unayetaka kumpa mkopo. Asiwe mtu tu kwamba labda ni rafikio na hujamjua vizuri vizuri. Hapana. Kwa hiyo mjue kwamba huyu mtu ni nani, watokea wapi, alafu yajishughulisha na kitu gani kabla ya kumpa mkopo. La sivyo mwishowe aise patachimbika, ujue magumi na mateke huenda yakatokea. Kwa hiyo lazima ufahamu hilo. Pili, jua hitaji la anayetaka mkopo. Mtu anaweza kuja kwako akwambia kwamba bwana, naomba unipe shilingi 500 tu, alafu nitakuregeshea jioni hii. Sasa hitaji la hela hizo 500 ni ipi? Si umwambie tu asubiri jioni ndio afanye hivyo. Kwa lazima uteue hisia zake kwamba je, hitaji la mkopo ni upi? Mwenzio anaweza kuambia bwana, nipe shilingi 1000, nataka kununua bia au nataka kununua mzinga, kinywaji. Aisee, yule atalewa tu, alafu mwishowe hakikisha au na kuhakikishia samani, mtajenga ukuta wa uadui. Kwa hiyo jua hitaji la anayetaka msaada wako. Vile vile kiwango. Tatu, jua na kitathmini sana kiwango cha hela anazotaka. Asikwambie mtu nataka shilingi 100,000 wakati uwezo wake wa kuharamikia na kulipia tu hata shilingi 10,000 ni balaa. Kwa hiyo akihitaji au akiitisha tuseme kama 100,000 na ana uwezo wa kulipia 50,000, basi mpe 50, mwambie nyinginezo akasake kwingine. Kabla ya kumkopesha mtu hakikisha unakuwa makini sana na hayo, la sivyo hapa ni uadui tu moja kwa moja. Vile vile tatu ni kwamba kubalianeni mbinu na jinsi atakavyoweza kulipia deni hilo. Je, atalipa baada ya mwezi mmoja na atakuwa analipa kwa mafungu au atalipa moja kwa moja? Je, anaweza kulipa na kitu fulani nyongeza endapo atashindwa kugharimu au kufidia deni hilo? Kwa hiyo lazima mwekeane sawa. Afu mwisho, kabla hamjaachana, basi wekeni mikakati maalum ya kufidia, yaani muda maalum. Kwa mfano, endapo mmeelewana ni mwaka mmoja, samahani ya inaweza ikawa hata mwaka mmoja kweli, lakini nafikiri ukizidisha mwaka mmoja mtu tu labda hiyo ni kwenye benki bwana, msikubali azidishe, ikienda sana miezi miwili au mitatu. Kwa hiyo la sivyo vinginevyo halitakuwa deni, litakuwa tena kudaiana, alafu mwishowe magumi na mateke kama nilivyokuahidi na kukuelezea awali. Kabla ya kumkopesha mtu hakikisha unakuwa makini sana kwa hayo, la sivyo mtainjikiana nyama bure na kutopikika kwenye chungu kimoja na huyo aliyewahi kuja kukudai na kukukopa awali kama rafiki, mkamaliza kama adui. Shukran na endelea kufuatilia chaneli yangu ya Kaka Fred. Endapo basi hili somo limekufundisha na limekuelimisha, hakikisha na wewe unasambazia wengine ili na wao wajue nawe unajua. Shukran, kuwa na wakati mwema, tukutane kwenye video ijayo.